Hivi wanandoa mnaweza mkajua nini maana ya ndoa? Kuna baadhi ya watu hawajui nini maana ya ndoa. Ndoa si kupanua mapaja, ni zaidi ya hapo. Hebu jifunze kitu sasa. Jifunze kuachilia vitu au watu waendelee ili uanze kupata amani ya moyo na uache kuumia. Anayetembea na mume, mke wa mtu, hii inakuhusu sana. Hiki ndicho kinachoitwa kichaa cha mapenzi. Inapotokea wamekutana, wanapokutana huvutiwa na tendo la ndoa. Huamini kabisa kwamba uhusiano nao utakuwa vizuri na ni mzuri kwao. Tendo la ndoa ndilo kipimo cha uimara wa uhusiano wao. Baada ya kufanya mapenzi, wapenzi hao huamini kwamba sasa wanaweza kujitolea kwenye uhusiano huo na kwamba wanaweza kuwa na nguvu nao kwa asilimia kubwa. Swala hili kuna wataalamu huliita mtego wa kimapenzi. Huitwa hivyo kwa sababu huwafanya wapenzi kuto kuangalia sifa nyingine na badala yake kuweka nguvu kwenye mwili, yaani tendo la ndoa. Huo tunaita upofu. Kwa nini tunasema upofu? Upofu ukitokea kutokana na uzalishwaji kwa kemikali nyingi mwilini zenye kumfanya mtu asiweze kujiuliza kuhusu maeneo mengine ya kimaisha ya kibinadamu zaidi ya mwili. Ina maana wewe fikra zako zote kwenye akili unawaza swala hili moja tu, ni tendo la ndoa. Kinachotakiwa ni mwili kuvutwa na wale unaowapenda kwa kuzalisha homoni inayofahamika kama phenylosolution au PEA kwa kifupi, PEA kwa kifupi. Kemikali au homoni hii pamoja na nyingine kama vile dopamine na norepinephrine ambazo huchochea hali za kimwili na testosterone ambayo huongeza hamu ya kujamiana huzalishwa mara baada ya kukutana kimwili. Baada ya kuzalishwa kwa homoni hizi, akili yetu huona mwili tu, yaani mapenzi, na sio sifa nyingine. Hapo ndipo ambapo mtu hujikuta hawezi kujizuia tena kukutana kimwili na mpenzi wake mara baada ya kukutana naye mara moja. Baada ya kufanya mapenzi na kufikia kileleni, huzalishwa homoni iitwayo oxytocin ambayo huhusika na mihemko. Homoni hii humfanya mtu kujikuta anapenda kuwa karibu na kujifungamisha na mtu aliyefanya naye mapenzi. Tunaweza kusema ukaribu kwa wapenzi wawili huongezeka na unakuwa ukaribu wa mwili zaidi. Kuzalishwa kwa homoni hizi ni jambo ambalo mtu hawezi kulizuia na huwa linakuja kwa nguvu sana, kasi kubwa kwa mtu, kiasi kwamba mtu kuwa kama amepoteza ufahamu wa maeneo mengine ya kimaisha isipokuwa mapenzi tu. Ndio ile unakuta mtu anajiuliza, mbona fulani anapenda sana mapenzi, kila wakati anatembea na huyu, mara anatembea na huyu. Yaani hapo ni tayari zile homoni zimeshafanya kazi. Homoni hizi humfanya mtu kuwa na hisia za kuvutiwa na mwingine, uchangamfu, ukaribu, kuvutiwa na hisia za ukamilifu zaidi. Wale waliowahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi kabla ya ndoa au wale waliowahi kuwa wanatoka nje ya ndoa zao kwa kuvutwa kimwili na wapenzi wengine, wanajua inavyokuwa. Yaani kinakuja kitu kama automatically. Yaani yenyewe haisemi kwamba hii ni kwenda hivi, yaani automatically wewe mwenyewe unakuta kwamba umeingia kwenye jambo hili. Basi unakuta ni hali ile kama imekuwa yaani kama zoelefu katika maisha yako. Kwa hiyo hii inatokana na zile homoni kukuzalisha kwenye mwili wako. Lakini homoni hizi hatimaye huanza kupungua na mtu huanza kuhisi kwamba alikosea. Huoni tena na kuhisi kama ilivyokuwa awali. Sasa haoni kuwa mpenzi wake ni mzuri au anafaa kama alivyokuwa awali, kwa sababu homoni zile zimeshuka sana, mwili unakuwa hauna maana tena. Kwa hiyo unakuta kwamba hizi homoni zinazalishwa sana kipindi yani wewe yani unakuwa ndo umeanza na yule mtu. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuendelea naye, zile homoni zinafanya zinashuka, zinakuwa upside down. Zinakuwa upside down. Kwa hiyo zikiwa upside down, ina maana homoni zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo wewe yule mtu humpendi tena. Unaona tu hisia zako zinakutuma kama vile huyu mtu sasa hana faida kwangu. Kwa bahati mbaya, kile kilichokuwa kinaitwa upendo kilikuwa kimefungiwa kwenye mwili na homoni hizo ambazo kwa sasa hazipo. Hivyo wapenzi hawana kingine cha kushika ambacho wataweza kukiita mapenzi. Unajua sasa ni kwa nini?
Tangu kale suala la kuwachumba kukutana kimwili kabla ya ndoa lilikuwa likipingwa sana, yaani ilikuwa hairuhusiwi. Ni kwamba watu wanapokutana kimwili uwezo wa kukaguana tabia unakuwa umefungwa kutokana na kufumuka kwa homoni hizi ambazo hubadili hali ya mtu na hisia zake kwa ujumla. Kwa nini unadhani watu hasa wanaume wakishaanza mapenzi ya kimwili na mtu mpya, yaani nyumba ndogo au yeyote, inakuwa rahisi sana kwao kujisahau na kukamatwa? Sababu ni hiyo hiyo kwamba uzalishwaji wa homoni hizi huwa ni mkubwa kiasi cha mtu kuamini kwamba hakuna kingine chenye kufurahisha na kuliwaza kama uhusiano huo.